Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Of course hii ni AYO TV na kama kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia yale ambayo yanahitaji mwendelezo wake. Kama unamkumbuka mtoto Anthony ambaye ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia aliletwa kwenye hii shule ya Amani Vumwe ambayo iko Mwanga mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya masomo. Lakini tulitaka kujua kipindi ambacho amekaa kwenye shule hii mpaka leo ambapo wanafunga, kuna mitihani ambayo alipewa kama testi, lakini kwa mujibu wa mwalimu jinsi tulivyoongea naye ametueleza jinsi ambavyo Anthony ana uwezo mkubwa kwenye somo la hesabu, na kuna somo hili la hesabu amepata 100% ya 100, kwa maana ya kwamba amepata maksi zote. Sasa kwenye hii exclusive mwalimu atatueleza alivyokuwa, lakini pia Anthony atatueleza kama kuna kitu ameimprove au vipi. Mimi ni Godfrey Thomas na hii ni AYO TV. Hebu tuambie, tangu Anthony amefika hapa, kitu cha kwanza kilikuwaje na mpaka alipofika hatua hii hali ikoje?
Kwa kweli kijana Anthony ameonyesha kwa juhudi zake kuanzia amefika hapa alikuwa haelewi lugha, ila walimu tukajitahidi, mimi pamoja na walimu wenzangu kumfunza funza lugha, ila alionyesha jitihada nyingi katika somo la hesabu. Wakati amejua kuhesabu hadi sasa amejua kuhesabu hadi 100, nikampa mtihani wa kumjaribu wa hesabu, nikaona anaweza, na sasa nikampatia mtihani wa kufunga, amepata 100%.
Okay, ni mtihani gani? Yaani ni masomo gani ambayo zaidi huwa anakuwa na uelewa nayo?
Mtihani wa mwandiko, mtihani wa hesabu na haiba na michezo.
Okay, kwenye hizo mitihani ambayo, kwenye hii mitihani ambayo umempa, labda ni ameperform kwa kiwango gani? Yaani kwenye tofauti na hii hesabu.
Kwa hiyo mitihani mingine ni lugha tu ilikuwa inamtatiza, ila anaonyesha uwezo mkubwa kwa asilimia kama 50 hivi, anaonyesha kwamba anaweza. Ndio.
Okay, hali yake darasani ikoje? Anakuwa na mawazo gani au utulivu wake darasani ukoje?
Yuko kama wanafunzi wengine. Alivyokuja mwanzo alikuwa anajiona kwamba ni mpweke sana, ila sasa hivi amejichanganya na wenzake, anaendelea tu vizuri, hata anaonyesha jitihada, hata ukiuliza swali anaelewa, ukimuuliza kwa Kiingereza anaelewa, ila atakujibu kwa Kiswahili. Ndio anaonyesha kwamba ana uwezo zaidi.
Okay, kwenye huu mtihani wa hesabu, ni wanafunzi wangapi ambao wamepata 100% juu ya 100?
Wamepata wengi, ila kuna wanafunzi 6 wamepata asilimia B. Ndio.
Lakini yeye ndo ameongoza.
Ameongoza. Wako wanafunzi kama 17 wamepata 100 kwa 100.
Okay, of course bado tuko naye, tuko na mtoto Anthony hapa na atatueleza kwa sababu tumeambiwa kwamba ana uwezo mkubwa sana wa kuhesabu. Ana uwezo wa kuhesabu 1 mpaka 100 kwa Kiingereza na amefundishwa hapa hapa kwenye hii shule. Anthony, mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Ni nzuri.
Unanikumbuka?
Nakukumbuka.
Unanikumbuka eh? Okay, sawa. Tumeona kwamba tayari uko shuleni na mwalimu amesema kwamba unafanya vizuri. Nini kinachokupa uwezo wa kufanya vizuri kwenye haya masomo ambayo unafundishwa?
Walimu wanajitahidi, wanafanya wananifundisha na mimi najua.
Okay, ni somo gani ambalo unakuwa nalo na unauelewa nalo zaidi?
Mimi napenda masomo yote mwalimu anayosema.
Okay, somo lako la kwanza kabisa ambalo umelifanya hili la hesabu, umeonaje mwitikio wake?
Unaona ni vizuri.
Okay, ni kitu gani kipi ambacho umejifunza cha tofauti kabisa ambacho ulikuwa ukifahamu sasa hivi unakifahamu? Nini unafahamu?
Bado huko kwetu tulikuwa hatujui kuongea Kiingereza, lakini walimu wanajitahidi huku unajua.
Hebu kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kufahamu ni kitu gani ambacho unakifahamu kwenye Kiingereza, hebu tuambie.
Najua kuhesabu hadi 100.
Ongea kwa sauti.
Najua kuhesabu hadi 100. Na tena yani unataka uwe mtulivu darasani, umsikilize mwalimu kwa ajili ujue.
Okay, hebu hesabu tusikie.
1 2 3 4 1 2 3 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 29, 40, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 78, 79, 7, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 99, 100.
Sauti. Good.
Umejifunza kwa muda gani? Kwa ajili walimu wanatufundisha vizuri, wanafanya vizuri.
Okay, mwanzo ulikuwa unafahamu kuhesabu?
Mwanzo nilikuwa bado nilikuwa najua mdogo mdogo, lakini nilikuwa sijui sana.
Okay, mwalimu, hebu ongea naye Kiingereza kidogo tusikie. Hebu kama unawasiliana naye tuweze kufahamu ni vitu gani vingine vya Kiingereza ambavyo anavifahamu. Na darasani anatumia lugha gani? Darasani
Tunatumia Kiingereza.
Kiingereza. Okay, hebu ongea naye tusikie.
Anthony, how are you?
I'm fine.
Are you okay?
Yes.
You're okay. How do you feel when you are speaking with that speaker? You are speaking to other children of this country. They want to see how you are performing, and now you have counted over how 100, 1 up to 100. How do you feel on yourself?
So, I speak Kiswahili, English.
You are speaking now in
Unajua sasa ukisoma ukasoma vizuri ukamaliza mashule yote, unakaa na kuwa mwalimu, lakini hadi ujue kusoma, ujue na kuongea hiyo lugha, kuitumia vizuri.
Ya, kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Loti Leonard, ni mwalimu mkuu wa shule ya Amani Vumwe English Medium. Kipekee tunashukuru Mungu sana kwa sababu tokea tumempokea Anthony tumepata mafanikio makubwa sana. Nipende tu kumzungumzia mtoto Anthony kwamba ni mtoto ambaye kusema kweli ana uwezo mkubwa, uwezo wake ni mkubwa na tunashukuru Mungu kwamba adaptation yake ni nzuri. Ameadapti vizuri katika masomo, katika lugha ya Kiingereza ambayo ndo lugha ya kufundishia shuleni kwetu, na tunachoamini ni kwamba atafanya vizuri zaidi na hatimaye hata kama meneja ambavyo alivyosema kwamba anajitolea kumsomesha hadi kidato cha sita katika shule yetu ya Mruma, nafikiri hilo litaweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninapenda kuwakaribisha wazazi wa Tanzania kwa ujumla walete watoto wao wa Amani Vumwe na Mruma pia